Karibu tena mtazamaji, ni Kimasomaso. Naitwa Lofty Matambo, niko na Babu Akasiaka Kadzo Ndundi wa Shauri pamoja na Evelyn Ogendo. Rudi Usome Kenya ndo shirika, mwana saikolojia vile vile mtetezi wa maswala na haki za wanawake. Tunajadili swala zima la tamaa za wazazi, zipo hazipo sijui, lakini wanapoitisha kitu kutoka kwa watoto inafaa kuwa katika umri gani, wakati gani, wakiitisha tamaa ama wana haki ya kusaidiwa na watoto wao, madhara ni yapi? Ndo swala kuu, swala nyeti, donda sugu ambao tutajaribu kulitafutia dawa mbili tatu, iwapo si sindano, tuone kama donda hilo litapona. Asanteni sana washiriki wangu kwa kuweza kushiriki mada nzima. Kabla ya kwenda pumzikoni, kulikuwa na mdahalo hapa na babu ametoa hoja nzito sana, mungependa kuchangia. Anasema kwamba wazungu ndo walituharibu kama alivyosema kaka yetu pale chini Wanyama, kwa sababu walileta elimu. Elimu imekuja kusaidia, ama kitambo kuachiwa urithi wa mali zilizokuwa ndio ilikuwa afadhali, wazazi hawangetutegemea wakati huo.
Saa vile babu anasema, mi nakataa kabisa kwa ile mambo yote, wacha hiyo mambo ya ukoloni, ile yote walitutendea kama Waafrika, hiyo haikuwa sawa. Ile jambo ilikuwa sawa yenyewe ni kuleta elimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ile wakati wa kitambo ulikuwa unapata kulikuwa na shamba, kulikuwa na hakukuwa na watu wengi, the population was a bit so low. Sasa siku hizi unaona mji mmoja uko na watoto 10, 11, kama yetu iko na 11. Sasa mimi naangalia ile, tuseme mko na 5 acres, mtagawana aje? Na nyinyi wenyewe mtazaa watoto, hao watoto watazaa watoto. Sasa elimu inatusaidia kwa sababu gani? Inatusaidia kwa sababu tutafanya vibarua tofauti tofauti, tutafunza, tutafanya kazi mingi, ili isipokuwa tusikuwe na tegemeo la shamba, tusikuwe na tegemeo ya ng'ombe, tusikuwe na tegemeo ya mimea peke yake. Tuwe tunapata pato letu kutoka kwa mambo mengine.
Lakini Evelyn, kuna mmoja pale amesema kwamba kitambo ndio maana kuna hili shinikizo la wazazi twaita tamaa.
Ili
Walikuwa wazazi ndio wanatarajiwa wakupe kitu. Sasa hivi kwa sababu ya masuala ya elimu, wewe ndio unatarajiwa utoe kitu. Bora gani?
hii matarajio imekuja baadaye. Hii matarajio imekuja baadaye. Wazazi wetu hata hao ni kuharibika, wanaharibika along the way.
Wameharibiwa na nini?
Along the way. Unajua sisi wenyewe, unajua sisi kama binadamu tuko na hii mambo, tunafika mahali mpaka tunajisahau. Kila wakati tunataka tuwe kama mtu mwingine. Tunajisahau sisi kina nani. Mimi niko na uwezo gani wa kifedha? Mimi niko na uwezo gani? Hii mimea niko nayo, niko na uwezo gani? Sisi wote tuko tofauti. Lakini sasa tukifika katikati ile inatuharibu ndio hiyo. Tunajisahau sisi ni kina nani. Kila wakati unataka uwe kama mwingine. Ukiona mwingine ako na nyumba nzuri unataka kama hiyo. Na wewe unajiangalia unasema mimi nishazeeka sasa, nani atafanya? Pressure mtoto. Sasa unasema hawa wanafanya hivi, hawa wana hata kanisa mahali wanaenda, wazazi siku hizi wameharibika. Wakiwa na pesa hawaendi hizi kanisa. Unajua hizi kanisa zinaanza hizi za mabati.
Zile za ngoma ya mkononi zile.
Hizo. Sasa wakati huu sasa wamekuwa watu wakubwa kifedha, hawaendi huku kushiriki na wale wengine hawajiwezi. Wanataka kwenda kushiriki kwa, unaona mtu anaenda mbali kutafuta kanisa. Sisi wenyewe wazazi wenyewe ndio wanaharibika wenyewe. Wazazi wanaharibika kabla watoto wetu waharibike.
Wazazi ndio wameanza kuharibika.
Wazazi wameharibika vibaya sana.
Haya, hapo hapo. Kadzo, tatizo ni urithi hamna. Kama anavyosema babu, sijui tuelekee wapi. Elimu ndio imekuja kuharibu mpaka sasa wazazi wanatutegemea. Afadhali tungebaki na ardhi zetu na mashamba yetu. Potelea pote mkoloni, kulikoni?
Nani amekwambia hakuna urithi?
Upo.
Wacha nikwambie, siku zote usiibe cha mwenyeji, maana huenda kukapambazuka akakupatia bure. Mzazi atabakia kuwa mzazi. Kuna jambo umeliongea tukienda kupumzika, ukasema kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya wazazi. Hiyo naungana na wewe, haswa wazazi wa kike tunawaita mother-in-laws. Kila atakachovaa mkaza mwana na yeye akitaka. Wanashindana na wakazawana kuvaa. Wako, si ati kwamba sijataja mtu, lakini kidole changu kikikuota shukuru.
Madera kama hilo lako.
Sasa kila atakachofanya mkaza mwana na yeye ataka akifanya. Mkaza mwana akitumiwa pesa, mwanangu kwani ulimtumia pesa ngapi juzi na jana, leo asema hakuna. Sasa wewe ndo askari. Halafu tena tumezaa watoto, sikatai. Huenda kama umejaliwa kama vile huyu amesema wako 11, si ndio? Lakini tusiwadharau hawa watoto tuliowazaa, manake hawana elimu moja.
Huenda akawa huyu ni mwalimu, huyu meneja na huyu mpeleka ndege. Lakini ukiwachanganya kama vile vidole viko hivi, ukiviweka hivi vitafanya kazi. Kumaanisha huyu anayepeleka ndege, mwalimu, na huyu mpeleka bodaboda, 1, 2 na 3 mkizichanganya zitafanya kazi. Lakini hawa wazazi wenyewe na vile ulivyolileta jambo nalipeleka kama lilivyo. Mzazi anaweza fanya paka wanawe wenyewe akawatenganisha.
Wengine wajichukie.
Huyu amekuja leo kwa kuwa meneja wa benki amekuja na gari, amsengenya anayepeleka bodaboda.
Nani wake?
Nani wake? Na huyu mwenye gari, meneja wa benki anaweza leta mizigo akaiweka barabarani, mwenye bodaboda akaichukua akaileta nyumbani. Amefanya hakufanya?
Wamesaidiana, amefanya
Wewe meneja wa benki hauko, mamako ameanguka, nani atakayemwokota kwanza? Na mbona tumewazaa wenyewe na tunawadharau?
bodaboda.
Kwa sababu gani? Sasa hiyo nani elimu?
Tumeharibiwa na mkoloni.
Umeharibiwa na nani?
Babu anasema ni mkoloni tu huyu. Huyu na mkoloni huyu babu huyu.
Mungu hawezi kupa kitu kisha akakidharau. Ana sababu ya kwa nini alikupa. Tutaitwa wazazi, waliitwa, tutaitwa mpaka watoto wetu wataitwa wazazi. Lakini je, mimi vile ninavyofanya, manake nina mwana wa kiume, nikimtesa huyu mtoto manake yule mtoto wa wenyewe si ndo ameolewa na mtoto wangu. Kwani huyu mamake hakuwa na tumbo la ugere kama mimi?
Alikuwa nalo.
Alikuwa nalo, na huyu hana wazazi wake.
Ako nao.
Sasa kwa nini tusikae basi? Mme wangu vile umetuma 2000 kwenu na mimi tuma 2000 kwetu, kwani kwetu mmanyani, kwenu ndo binadamu?
Lakini si hata wewe ujitumie mwenyewe basi.
Bajua yakifikia hapa sasa sina imani tena. Kwa sababu gani? Tumejipotosha na ni sisi wenyewe. Mzazi wa kike ni mzazi na mzazi wa mwanamume ni mzazi. Ndio maana saa ile ya harusi unaambiwa nani anamtoa huyu kwa mume huyu, wanatoka manyani ama binadamu. Sasa kwa nini leo umeolewa sasa wale si wazazi tena, uko huku kwenu?
Binadamu Kadzo, lakini Kadzo umeongeza shinikizo sasa la upande wa kwa mke wangu sasa.
Siongezi, umelileta wewe la wazazi na ukalileta wewe la shindikizo ndoa kuvunjika kwa sababu ya wazazi.
Ni kweli.
Umelikoroga mwenyewe babu, sasa utalini.
Nitalinywa sawa, nitalinywa, lakini sasa hilo shinikizo nalozungumza, mke akiolewa ankuja kwetu, tuyagange ya kwetu ama pia kwao nipate shinikizo jengine bana.
Ehe.
Hili la kwetu tayari la nshinda.
Ukawe kielelezo, sifa njema ufanye nini? Utuletee.
Naam.
Mimi sitaenda na mila za kwetu, lakini kama kuna neno litanifanya nikarudi kurekebisha kwetu nitalifanya.
Lakini babu, wacha nikulete hapa maana sasa kumekuja kizungumkuti, nitalinywa.
Mbona washindwa?
Umeleta hoja nzito sana hapa ya kwamba sababu hakuna urithi ama tumeharibu kwa sababu ya elimu na ukoloni, kumeingia masuala ya wazazi wa pande zote mbili. Bora ni ipi?
Lofty, wacha kidogo niseme kwa kurekebisha, si kama kidogo nasema wazungu walituharibu na kwamba umejua umesisitizia kwamba walileta elimu ili kwamba tuweze kuajiriwa kwa sababu si ilikuwa tunategemea mashamba na kadhalika, lakini nafikiri kidogo hii si nzuri, si historia nzuri ambayo inaweza kuelimisha mtu na kuweza kuingilia masuala ya jamii na vile ambavyo jamii za Kiafrika zimefanya kile kitu, zimeparaganyika. Wazungu wanasema they have disintegrated. Kuna mparaganyiko mkubwa sana katika jamii za Kiafrika. Maana kabla aje mkoloni sisi tulikuwa tunaishi katika yani jamii. Jamii haimaanishi kwamba walikuwa na kipande cha eka 5 pale. Jamii ilikuwa kwa mfano kama Kenya kulikuwa na jamii ya Wakikuyu. Inajulikana kwamba ile ni jamii, na kama jamii ilikuwa na mila na desturi na jinsi ya kuwaelimisha watu wao. Waona, walikuwa na kule kutegemeana, hawakutaka na kutawanyika. Lakini alipokuja mzungu akatupa elimu, na alisema ule bwana alitupa elimu ambayo ilituandaa kumhudumia kupata ajira, lakini haikutuandaa vipi tujiandae. Na ilikuwa ni vipi? Ukisoma upate kazi, utakuwa na maisha mazuri, utakuwa na pesa mfukoni. Na ilikuwa inatutoa kwa jamii, tukawa na kitu kinaitwa individualism, ubinafsi. Ubinafsi unapoingia mahala, watu mara nyingi hujihisi wapweke, kwa sababu mtu akijihisi mimi ni wa jamii ile, na kikitokea tatizo ile jamii inaweza ikanisaidia, basi yule mtu huwa kidogo emotionally ako stable. Lakini akijua mimi niko duniani peke yangu, mambo ni ya kwangu, walai anaweza hata akamsahau babake. Maanake mimi ni individual, mimi ni binafsi. Lakini kama ingekuwa kwamba jamii inasema bwana, ndiyo sisi jamii tumekusomesha kenda, lolote likipatikana tutakuwa na husika. Si kwamba jamii itakuwa inakutegemea, lakini utakuwa na maadili fulani ya jamii yako, ambapo yale maadili kidogo yanakurekebisha, yanakurudi. Mfano, ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu gani? Jamii huwa haihusiki sana na ndoa ya mtu. Ameoa matambo yeye, kila nyani
Na mti wake.
Sasa alafu sasa ukija kwamba Lofty wamekorofishana na mtu, tulijua tu. Sasa namna gani? Wazazi wako hawazi kuja kwa sababu unaambiwa kwamba ukioa unaacha wazazi wako.
Naam.
Sasa already kuna mparaganyiko, kuna mtengano pale. Kwa hivyo ukiangalia kwa msingi kama ile, kila mtu akiwa na tatizo lake nyumbani na watoto wake, kuna mbano fulani, nitakufa peke yangu na umasikini, jamii haiwezi nisaidia, kwa hivyo lazima nimshinikize mwanangu.
Kwa hivyo unasema kwamba wazazi wangekuwa wa jamii, shinikizo lingekuwa haba ama kidogo kwa mtoto.
Haba tungepunguza.
Manake kule nyumbani kuna babu, kuna mjomba, wanaweza wanawasaidia wale wazazi.
Hatusemi kwamba kuna babu, watu wanakuja wanaketi, kwa mfano wanaketi, watu wanaketi barazani, kuna baraza, sema bwana, mbona wewe wataka kumwacha mkeo? Jamii yetu inasema hivi na hivi na hivi, usifanye hivyo. Ama bwana, mbona unafanya kazi?
Mbona mahindi yako hayakuzaa mwaka huu?
Mbona hukulima bwana?
Njoo uchukue kapu moja huku.
Mbona umetelekeza mama? Mbona watu wanakurudi? Mbona ukatelekeza? Angalau ufanya hivi. Utapata kwamba watu wanajua tunawajibika mahali fulani. Si kwamba tuko tu binafsi sisi individuals ambapo hatuwajibiki kwa mtu wote. Kwa hivyo tukitaka kufanya jambo tulifanye. Unakuwa na mahala ambapo unawajibika kukitokea tatizo.
Na unaweza kimbilia.
Naam.
Evelyn, tufanyeje? Hoja zake babu za haja ama anaparaganyisha tu pia yeye?
Hizi sababu ziko invalid.
Anaparaganyisha tu.
Hizi zake ziko invalid. Unajua huwezi sema kwa utani, lakini
Hamna noma, hamna.
Naam.
yeah, hautasema when you share what is not there, you share what is there. So tukiongea mambo ya elimu, ya kama hakuna hakuna, you share what is there, you don't share what is not there.
Kama hakuna hakuna.
Lakini ile bottom line ile tunapozungumza hapa ni wazazi wawache pressure kwa watoto. Wacha wawache wanaofanya hata unajua kuna ile pressure hata si ya mazungumzo.
Iwe kuna mali, iwe kuna ardhi.
Yaani unaona tu body language yake. Vile mwenzangu kazi wamesema, unaona tu body language yake. Unaona ukienda nyumbani labda ukisema leo mimi nakuja, leo mimi naja nyumbani na familia yangu. Sasa mimi tuseme mimi sasa ni hiyo manager sasa. Ule na gari langu.
Mbona hujachukua ya boda boda?
Mimi nafika hapo. Sasa unajua sisi tukisema tunaenda, wazazi pia wako na hiyo shida.
Mikrofoni. Mikrofoni.
Wamebagua watoto wao na ni hao wenyewe waliwazaa. Kila soko iko na wazimu yake. Na sasa hiyo soko iwakatai, wazimu ikatai nani? Ndio nasema wazazi pia ile kitu ingine wanafaa kukoma, waache hii pressure. Ni ile uwezo wa watoto wao iko tofauti. Kuna wale wataenda shuleni watabahatika. Kuna wale wataenda shuleni wabahatike kimasomo, wabahatike kikazi, wabahatike kibiashara. Kuna wale wataenda kazini wasibahatike kikazi, wasibahatike njia yoyote. Kuna wale watabahatika kimasomo na ile tu watakuwa na biashara nzuri, watakuwa na kazi nzuri. Hii tofauti iko. Sasa wazazi ile wakati mwingi wameangaza hivi. Sasa wewe hata shule usikii unaleta madii hapa.
Mdogo wako hapa amepata kazi, wewe
Unajua shakuua, unajua anakuua tu, esteem yako anaiua. Alafu unaona mwenye anakufuata labda amekuja na zake B, wanamtayarisha, wanafanya kila kitu, hata kama ni shamba wauze.
Aende chuoni, maskini.
Wewe uko pale na bodaboda zako tu, uko pale ukienda ukitumia hizo maskini, na wewe ni mtoto wa wale wazazi. Wazazi wakome kubagua watoto wao. Unaona sasa mimi napoenda nyumbani napatiwa ile special attention. Yaani ile tu hata tuseme nimeenda na watoto, unaona watoto wangu vile wanachungwa tofauti na ule wa bodaboda. Wazazi hao ndio wanaleta hii maneno kwa familia yake mwenyewe, na ni yeye amezaa wale watoto.
Mtoto anaweza jinyonga, mtoto anaweza jitia kitanzi jameni,
Mtoto anaweza jinyonga. Labda tuseme for example, unaamka asubuhi, unamwamsha huyu wa bodaboda. Hujamwoshea gari, hujampanguzia viatu na uko hapa nyenye nyenye nyenye.
Na labda ni mdogo wake.
Unataka M-Pesa, unataka nini? Chukua viatu, fanya hivi, muoshe gari. Unajua huyu ni binadamu, huyu ni binadamu. Wacha hata akikuoshea gari iwe kwa mapenzi, ajue sisi, wewe ni dadangu, wewe ni kakangu, wewe ni nani wangu. Muwe na ile familia bond. Wacha wazazi wasiharibu uhusiano kwa watoto wao kwa
Safi.
Halafu jambo lingine, Lofty
kuwabagua kifedha.
Naam.
akijua kama ule mtoto tajiri yuaja leo, yuashinda njaa ni mgonjwa. Akifika mtoto tajiri, hawanipikii, hawanifanyini. Watu wako sana.
Yuaigiza yule mama,
Ehe, hawanipikii, nashinda njaa. Dawa zangu ndio hizi sijameza. Mtoto yuasikia vibaya katika roho.
yule ambaye yuamtunza sasa.
Yule ambaye wamtunza. Na sasa hivi yule ndo atakayemletea maji aoshe huyu. Mpaka mkaza na yafata mpaka bibi aliyemuoa pia yuachukiwa. Akifanya kitu hakionekani, lakini huyu wa tajiri akija hataki kuvunja kikombe.
Ni sawa, twanunua chengine.
Hakuna neno, ni sawa. Hii ni sawa. Nyinyi wazazi mlozaa watoto, manake pia mimi ninawazaa watoto. Nikifanya hivi ni sawa. Kama kweli hii kuna matendo na
Niulize swali la
Kidogo babu.
tutarudishiwa. Tutarudishiwa nini? Kwa nini twawaeka katika njia panda na ni watoto ndio wazaa wenyewe? Kama huyu wa bodaboda yuweza nishika mkono, Nafurahia manake hata kama alisoma hakusoma vizuri, ana boda boda, hana boda boda, ana baiskeli, lakini aweza nishika mkono, aweza niletea kikombe cha maji nikanywa. Yule aleza mtoto disabled aseme nini? Ambaye yuko pale haondoke afanye na alimzaa mwenyewe, aseme nini yule? Na huyu unayemdharau mwenye gumboots, yule ana sharpshooter amepiga kiwi, lakini huyu unayemdharau na gumboots ataingia atachimba kaburi lako.
Hana la kusema.
Yule atakaa pale tu alipe watu wachimbe, lakini huyu ataingia kuchimbia kaburi. Kwa nini tunadharau watoto?
Tusidharau, tusishinikize. Babu, unauliza swali alafu tupate maoni ya mwisho.
Swali langu moja tu.
Naam.
Anaeleza, anakupa taswira nzuri sana ya mzazi. Hata huyu analeta taswira ya mzazi nzuri. Anayemrudi mzazi wa namna ile nani? Kwa sababu huyu mzazi yuko katika jamii, anabagua watoto wake aliozaa yeye mwenyewe kwa tamaa zake.
Kwa tamaa zake.
Wewe maneja, wewe mkurugenzi, wewe sijui nani, wewe, alafu anawabagua na hakuna mtu atakayekuja kumrudi yule mama kamkemea kamwambia mama haifai.
Wewe mkulima.
Kwa nini? Jamii ingekuwa jamii inashikamana, haiwezi kuruhusu mama akawa anawapa watoto shinikizo ambao linatokana na tamaa yake.
Hapo hapo kwa ujamaa.
Mpaka lazima ataitwa yeye, aitwe yeye, aketishwe kwambia bwana subiri bwana, wacha nimalizie, kwamba wewe watoto umewazaa, si jukumu lako kuwakata kwa sababu wana vitu vya utajiri fulani, kawaheshimu.
Ubabu na ujamaa huyu.
Jamii hazina mtu wa kuwaridi. Mimi nikiwa na kuwarudi, mimi nikiwa na watoto wangu, sitaki mtu kuingilia maslahi yangu, ama ni individual, si ndio?
Haya.
Sasa mbona tuseme kwamba jamii hamna? Wewe bwana usiniletee za kwako bwana.
Babu, ulikuwa uliza swali ama ulikuwa watoa hoja? Haya. Naam, hapa hapa.
Kwa upande wangu kuchangia hii mada,
Tupe majina kwanza, unatoka wapi, unafanya nini?
nilifikiria mmeizoea, ni Titus.
Bado hatuja kuzoea.
Kwa kuchangia mada, mimi naona kwa upande wote kuna challenge, na we are not going to run away from the reality. Sisi ni Waafrika na kila mzazi kwa generation zote huwa na matarajio kwa watoto wake. Watoto wake wote, unapokuwa mtoto mkiendelea, unapoanza standard 1 mpaka uendelee, mzazi huwa na matarajio. Ijapokuwa nyinyi wote hamwezi fika ile matarajio yake alivyokuwa ametaka. Challenge kubwa ambayo iko nayo na sisi sasa, vile ndugu Babu amesema, mmoja ni manager, mwingine anaendesha bodaboda, mwingine ni mwalimu. Challenge ambayo iko kwa upande wa wazazi ni kwamba wanatakikana ku apply wisdom, kuhakikisha ya kwamba hao watoto, ijapokuwa mwingine riski yake ni tofauti, hao wote machoni pake wakuwe kama ni watoto wake na wabaki kitu kimoja. Kusikuwe na utengano whereby kuna mmoja anatreatiwa differently na unapata huyu mwingine anatreatiwa kama wa hadhi ya chini.
Mikrofoni.
So at the same time, that's why hata mzazi mwenyewe kuna challenge kwa upande wa wazazi. One of the challenge ni kwamba umesema kuna mmoja ni manager, ambapo umma inapomwangalia ni mtu wa hadhi ya juu, ana pesa za kutosha, lakini minister, lakini katika familia hiyo ndio challenge ambayo sisi wa Afrika tuko nayo, and we can't run away from that.
Minister yule labda.
Wewe ni minister ama wewe you are a manager, you are a director somewhere, hata ujifiche wapi, at the end of the day kuna watu kule nyumbani wanaangalia, wanasema huyu ni ndugu yake, huyu ni dada yake.
Ukirudi nyumbani unarudi chini.
Yes, haurudi chini, wanakuangalia. Tunasema kama we Lofty una kaka yako, kama kaka yako hana kiatu, ana nguo zimerarukiwa kule nyumbani, watalaumu wewe, kwa sababu wewe ni sasa kioo cha jamii.
Ni kweli. Huyu jamaa anakosa kwenda shule na ndugu yake ni mtangazaji.
Yes, na ndugu yake ni director mahali, ni nini, ni CEO mahali, wanakuangalia wewe, wewe sasa ni kama kioo cha jamii. Unapofika kule nyumbani wanasema Lofty amefika. Sasa unapokuwa kama tuseme uko mjini huku Nairobi, kuna ndugu zako huko nyumbani, hana kiatu, hana nini, hana mbele wala nyuma, utapata hata pengine huyu ndugu yako amesoma. Sasa unajua haya mada nazingatia kwamba sisi ni Waafrika.
Naam, Waafrika.
Yes.
Waafrika utadumu.
Waafrika utadumu na hautabadilika.
Kwa hivyo tukubali tuishi na hali zetu.
Hatutakubali kuishi na hali zetu, lakini tujifunze katika nini, kuinuana.
Aha.
Tunaweza inuana kwa njia moja, lakini kusiwe na pressure kutoka kwa upande ya wazazi.
Santa. Tusikie dada hapa. Tuinuane.
Mimi ni Delphine Mugoshi. Nilisema mimi ni mwimbaji.
Naam.
Mimi ningesema ya kwamba wazazi Wale ambao wametuzaa ama sisi ambao tunazaa watoto, ya kwamba tulee watoto wetu katika Bwana na tulee watoto wetu, yani wote tuwachukue wakiwa sehemu. Tusiwe kama Isaka alivyofanya Yakobo na Esau, ya kwamba akataka kubariki ya Esau peke yake, ya kwamba tubariki watoto wetu wote, tuwalee wote wakiwa pamoja. Mambo na wazazi ya kwamba wana pressure watoto wao ya kwamba wawapatie ni kwa sababu waliwasomesha, ya kwamba tuache watoto wetu wasome mpaka kile kiwango ambacho watafikia. Then hao watoto wakishafaulu, vile ulivyomlea mtoto wako hawezi akakusahau. Mtoto mwenyewe atajua ya kwamba mama yangu, wazazi wangu walinilea, lazima niwasaidie. So wazazi tuache kupresha watoto, watoto wasome wenyewe wafike kiwango chao, tuwafikishe mahali ambapo watafika, then tuwaachilie wapate kazi, watulie wenyewe, watachukua majukumu.
Aha.
Ya, asante.
Umetaja walimu, nataka kusikia kauli ya mwalimu hapa tukifunga.
Kwa majina ni Bwana Lumbasi, mwalimu. Suala hili, unajua mambo ya malezi. Wazazi wanalea watoto kwa ajili watoto hawajiwezi. Mtoto hawezi kujifunza, hawezi kujipea elimu, hawezi kujikinga kutoka na madhara mengine. Ndio mzazi anamlea. Na katika maisha kuna ile kitu inaitwa curve. Mzazi utaenda juu, utafika juu, utarudi chini. Mahali utafika juu, watoto lazima wakuje ndani na wakulee. Hatuwezi toroka kutoka kwa jambo hilo. Kwa maana mzazi hata ukiwa na hela, ukiwa na mabilioni, itafika wakati fulani hawezi enda benki. Itafika wakati fulani kama unaishi nyumba ya ghorofa, hauwezi tembea kwenda juu, utarudi chini. Watoto lazima waje wakulee. Na hivyo ndio Biblia inasema, unalea mtoto akulee baadaye.
Siongezi sipunguzi, manake sasa wanasema mtu ni utu, lakini ule utu ukiingia kutu basi inakuwa si utu tena, lakini ni utubutu. Tunavyo vitu lakini sijui tufanyeje, tukiitishwa tupeane, wakitaka wazazi ni shinikizo ama tamaa, sijui utajibu wewe. Ni kimasomaso. Evelyn Ogendo, asante sana, ni mwanasaikolojia huyu. Rudi Usome Kenya, Babu Akasiaka, mshauri Radio Maisha, Kadzo Ndundi na vile vile ni mshauri wa ndoa, anaangusha mipasho kweli na mabombastic pale akipambana na Babu Akasiaka. Wapi makofi ya washiriki pamoja na nyie kwa kufika studioni? Naitwa Lofty Matambo mie, shukrani za dhati kwa watayarishi wangu wote, wapiga picha, wanasa sauti, fundi mitambo, mwelekezi wangu Madheka pamoja na mtayarishi Evelyn. Kazi bomba kabisa. Tupatane juma lijalo, wikendi, Jumamosi sana wakati kama wa leo, panapo maajaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri, endelea kutazama KTN News.